Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwanza mada ya leo ni je, Yesu ni Mwenyezi Mungu? Yaani Yesu ndo Mungu? Bila kusahau jana tulijadili je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kufikia hapo tayari ushaelewa kuna mambo imefanyika. Kama jana waalimu wa Kisabato walitetea wakasema Yesu ni mwana wa Mungu, na leo bila shaka watasema ndiye Mungu. Tayari inaonyesha hapo kuna ukweli umefichwa. Ikiwa Yesu leo ni Mungu na jana alikuwa mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu yupi? Ama ndo alikuwa amejizaa jana, sasa leo amekuwa mkubwa? Haiwezekani jana alikuwa mwana wa Mungu, leo awe Mungu, haiwezekani. Chagueni imani moja kati ya Yesu kuwa mwana wa Mungu au kuwa Mungu. Huwezi kuwa na vyote viwili. You cannot be the son of yourself. Huwezi kuwa mtoto wa wewe mwenyewe kujizaa, haiwezekani. Sasa mimi naomba kanisa wafanye shura, wakubaliane katika hizi imani mbili zinazopingana, gani ndiyo ya kweli, kisha waifuate. Hapa kuna imani mbili zinazogongana. Imani ya kwanza ni kusema Yesu ndiyo mwana wa Mungu, na imani ya pili ni kupinga hiyo, kusema kwamba Yesu ndo Mungu. Yaani unapinga si mwana wa Mungu, unakuja unasema yeye ndiye Mungu. Au mkuwe wa washirikina wazuri kwa kusema Mungu ni wawili. Yaani Yesu ni Mungu na baba yake ni Mungu. Hapo kutakuwa na Mungu Baba na Mungu Mwana, nao watakuwa ni waungu wawili. Hiyo tena ni ushirikina, jambo ambalo Qur'ani imekataa. Qur'ani 16 aya yake 51. Hakuna waungu wawili, hakuna.
16.
Mungu ni mmoja. It's either Jesus or not. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kama yeye ndiye Mungu. Na kama yeye ni mwana wa Mungu basi hawezi kuwa Mungu. Na kama utalazimisha Yesu awe Mungu, basi watakuwa ni waungu wawili hao. Soma hiyo.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
16:55, 51 inasema, na Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Huyu ni Mwenyezi Mungu.
amesema,
Huyu anayesema ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anasema hivi.
inasema msifanye waungu wawili,
Msijifanyie waungu wawili, ati Mungu Baba na Mungu Mwana. Msifanye hivyo. Endelea.
hakika yeye
Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, sio wawili.
ni Mola mmoja tu, basi niogopeni mimi tu.
Na mnafaa kumwogopa Mungu. Wacheni kupoteza watu. Hasa naongea na wale viongozi wa kanisa wanaodai mara Yesu ni mwana wa Mungu na mara wanadai ni Mungu. Muogopeni Mungu, wacheni kupeleka kondoo kwenye jehanamu kwa kuwafundisha kuwa Yesu jana ni mwana wa Mungu na leo mnampromote, mnampandisha daraja, anakuwa ndiyo Mungu hasa. Mnamfanyia Yesu vile mnataka, na kesho kutwa watasema Yesu alikufa msalabani. Yaani huyu Mungu kesho kutwa watamuua, watasema amekufa msalabani.
Ape, yani Mungu ape.
Sasa hiyo ni imani ya kutaka kupotosha watu. Sasa hatuwezi kutegemea waandishi kutufundisha Yesu ni nani. Lazima ushahidi utoke wa kwanza kutoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye kama ndiye Yesu aseme hivi. Asemaje? Mwanzo 35 aya yake ya 11.
Mwanzo
Kama Yesu mwenyewe ndio Mungu aseme hivi. Asiposema hivyo, yeye siye Mungu. Sikiliza, angesemaje kama Yesu ni Mungu?
35 aya 11 inasema, Mungu akamwambia, mimi Ni Mungu, Mwenyezi Mungu.
Aya yake ya 11 inasemaje? Mungu akasemaje? Mimi Mimi ni Mwenyezi Mungu. So kama Yesu ni Mungu, aseme mimi Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Ipatikane.
Isipopatikana andiko kama hiyo ya Yesu kusema mimi ni Mwenyezi Mungu, basi atakuwa yeye si Mwenyezi Mungu. Wacha niulize sasa, Mwenyezi Mungu original anasemaje? Ushahidi utoke wapi? 6:19 Qur'ani. Namuuliza Mungu, hii masala ya kudai Yesu ni Mungu, ushahidi wa kuonyesha si Mungu au ni Mungu, tuitafute wapi? Tutafute kwa waraka wa Paulo au tutafute wapi? Mungu mwenyewe aseme.
Sita
Usiende kujichagulia ushahidi unaotaka wewe. Ushahidi kuna mahala pamewekwa. Mungu anatuelekeza sasa ushahidi unatoka wapi? 6:19 Qur'ani.
Inasema, sema waulize kitu gani ushahidi wake ndio mkubwa zaidi?
Ehe. Sema. Ehe. Ehe. Anaambiwa Mtume, sema kitu gani ushahidi wake ndio mkubwa gani?
Kisha sema ujibu Mwenyezi Mungu.
Asemaje? Ajibu vipi? Kumbe ushahidi mkubwa unafaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namuuliza Mwenyezi Mungu, wewe ndo Yesu ama Yesu ni nani kwako? Ukija kwenye Qur'ani masala haya yako wazi. Hakuna Muislamu duniani anayeamini Yesu ni Mungu, hakuna mtu kama huyo. Lakini wako watu ambao hawaamini Yesu ni Mungu katika Wakristo wako, hasa kanisa ya Jehovah Witness. Ni Wakristo halisi na wana Biblia na waamini Yesu ni Mungu, hawaamini. Na yako makanisa mengi kama hayo ambao hawana imani ya Yesu kuwa Mungu. Lakini katika Uislamu hatuna maneno kama hayo. Narudi kwenye Biblia. We Mungu, Yesu ni nani kwako? Tayarisha hiyo sasa. Kitabu cha Mathayo 12:18. Sikiliza Mungu anatutambulisha kuhusu Yesu.
Hii mambo ya Mathayo
Anasemaje?
12 18 inasema
18. So ushahidi wa kwanza mimi nitatoa kwa Mwenyezi Mungu, na ushahidi wa pili nitatoa kwa Yesu, na ushahidi wa tatu nitatoa kwa kazi aliyozifanya Yesu, na ushahidi wa nne nitaenda kwa wale walioshuhudia ishara ya Yesu, na ushahidi wa tano nitatoa kwa wanafunzi wa Yesu, na ushahidi wa sita nitatoa kwa wale wakuu wa Mayahudi waliomuona Yesu na wakauhukumu. Soma hiyo.
inasema mambo ni ya Mathayo.
12:18.
Tazama mtumishi wangu
Tazama, huyu ni mtumishi wangu. Mungu anaongea, anasema tazama, huyu Yesu ni mtumishi wangu niliyemteua.
niliyemteua, mpendwa wangu.
Kumbe Mungu anajua Yesu ni mtumishi wake. Yaani kama Mungu alikuwa anajua Yesu ni Mungu pia, angesema tazama, huyu ni Mungu mwenzangu, my fellow God. Kuna kitu kama hiyo. Mungu anasema Yesu ni mtumishi wangu. Wale wanafunzi waliosikia kutoka kwa Yesu maneno hiyo ya Mungu, nao walisemaje? Walikubali Yesu ni mtumishi wa Mungu au waligeuza wakasema ni Mungu? Soma hiyo hiyo 3:13 kitabu cha Matendo ya Mitume, soma Imprimatur na ina maelezo mazuri.
3:13.
Ni Wakristo peke yao, Wakristo wale wa zamani, wale wa kweli kweli, si kama hawa wa juzi juzi hawa. Wale Wakristo wa kweli kweli hawaamini Yesu ni Mungu. Ukiona Mkristo anaamini Yesu ni Mungu, hapo kuna question mark hapo. Soma 3:13 Matendo ya Mitume.
3:13 inasema Inasema hivi:
Inasemaje? Sasa huyu ni Petro, mwanafunzi wa Yesu, amesikia Mungu alisema Yesu ni mtumishi wangu. Je, huyu Petro alikubali au alikataa? Soma hiyo.
Mungu wa Ibrahimu
Petro anasema kuna Mungu wa Ibrahimu na ndiye Mungu wa Isaka na ndiye wa Yakobo.
na wa Isaka na Yakobo, Mungu wa babu zetu,
Huyo ni Mungu wa babu zetu.
amemtukuza mtumishi wake Yesu,
Amemtukuza mtumishi wake Yesu. Wanafunzi wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu. Wakristo wa zamani nao, soma maelezo yake.
Maelezo inasema Wakristo
Hawa ni Wakristo, si wale bandia, hawa ni wale original.
walimuona Yesu
Walimwona Yesu.
mtumishi aliyetabiriwa na Isaia.
Kumbe Wakristo wa zamani wanaamini Yesu ni mtumishi wa Mungu. Ninyi ni Wakristo wa aina gani?
Nyinyi mnaodai Yesu ni Mungu?
Ni wa digital.
Hao inaonekana hawa ni bandia hawa, hao sio original hawa.
Digital, digital.
Hasa huyu mwalimu atakayekuja, huyu sio original huyu. Wale original hawasemi Yesu ni Mungu, wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu. Huyo sasa ni Mungu ashatushuhudishia. Akasema Yesu ni mtumishi wangu. Ushahidi wa kwanza tumetoa kwa Mungu. Ushahidi wa pili ni victim, yule ambaye anadaiwa ni Mungu, yeye mwenyewe tunamuuliza Yesu unasemaje? Ushahidi wa pili utoke wapi? 8:14 Yohana. 8:14 Yohana.
Nayo inasema mambo ya Yohana.
Sisi hatuendi kwa watu wengine, tunadili na Mungu na Yesu. Nyinyi dilini na watu wengine.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Naam. Yesu anawaambia nyinyi wa Kristo, anawaambiaje?
mimi
Mimi
ningawa
ingawa
najishuhudia mwenyewe,
najishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu ndio kweli.
ndiyo kweli. Yesu anasema ushuhuda wa pili utoke kwake na yake ndio ya kweli. Sasa tunauliza Yesu, wewe ulijishuhudia wewe ndio Mungu? Sikiliza Yesu anapojibu. Yesu anajibu mwenyewe, kitabu cha Yohana 17:8. Yesu tuambie, wewe ndiye Mungu? Sikiliza Yesu anajibu.
17.
Aya yake
Alafu aya ya 8
inasemaje? Yohana 18.
inasema hivi,
Sasa ushahidi wa kwanza ni wa Mungu mwenyewe, akasema Yesu ni mtumishi wangu, na wanafunzi walikubali Yesu ni mtumishi wa Mungu, na Wakristo original wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu, hawasemi ni Mungu.
inasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Inasemaje? Yesu anasema ile maneno uliyonipa nimewapa hao wanafunzi, ndio maana wakatambua. Wakatambuaje?
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
Naam, wakayapokea. Tena wanajua, si kujua hivi hivi, ni kujua kwa uhakika. Yaani hii ni sure bet. Walijua sure bet gani? Endelea. Hakika ya kuwa alitoka, anasema ametoka kwa Mungu.
nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba
Wakasadiki ya kwamba wewe uliyenituma.
wewe ndiye uliyenituma.
Unaona sasa, Yesu anasema kwa hakika wewe ndiye uliyenituma. Yohana 11:42.
11.
Dakika ngapi? Ai, 8.
8 nyingi sana. Dakika nyingi baba.
Imeenda haraka sana. Soma hiyo.
Inasema 11 Yohana
11:42 inasemaje?
42 Inasema hivi 42, naye baba inasema, nami
Naam. Yesu anaongea, anasema nani?
nalijua ya
Anasema Yesu anajua, he
kuwa
know by himself. Tulie mwalimu, he know by himself. Anajua ya kuwa wewe Mungu.
wewe walisikia siku zote,
Anasema mimi najua huwa Mungu ananisikia siku zote,
lakini kwa ajili ya makutano huu
na kwa ajili ya mkutano huu ambao umeandaliwa na kanisa ya SDA na watu wamehudhuria.
wanaohudhuria nalisema haya,
Anasema amesema hivi Yesu. Amesemaje?
ili wapate kusadiki kwamba
Ili watu wote wapate kujua na kusadiki ya kwamba ndiwe Mungu uliyenituma.
ndiwe uliyenituma.
Yesu anasema yeye ametumwa na Mungu, ni mtume wa Mungu. Huyo ni Yesu mwenyewe. Sasa nauliza kazi alizozifanya. Mfano mimi kama nafanya kazi ya udaktari hospitalini, kazi hiyo itanishuhudia mimi ni daktari. Haiwezi kunishuhudia mimi ni lawyer, haiwezi kunishuhudia mimi ni engineer, kwa sababu kazi yangu ndiyo itakayonishuhudisha ama kushuhudia mimi ni nani. Mfano mimi nafanya kazi hii ya kuhubiri, kazi yangu inasema mimi ni mhubiri. Kama ingekuwa mimi ni lawyer ningeonekana kotini. Sasa kazi aliyofanya Yesu inamshuhudia yeye ni Mungu, 5:37, na kazi yenyewe ni Injili. Injili inamshuhudia aje? 5:37 Yohana.
5:37 mambo ya Yohana
Tulimaliza Mungu, tukamaliza Yesu, sasa tumekuja kwa kazi yake.
5:37 inasema,
Wewe kama ni mwanaume leta Mungu aseme Yesu ni Mungu mwenzangu. Kama wewe ni mwanaume leta aya Yesu aseme mimi ni Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mwanaume leta aya kazi yake inasema yeye ni Mungu. Soma hiyo.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Mungu aliyenipeleka. Unasoma 36.
Nimeanza Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba
5:36. Mimi endelea. Kwa kuwa kile kazi aliyonipa Mungu,
ili nizimalize, kazi hizo yenyewe
kazi hizo, kazi hiyo yenyewe,
ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba, Baba, Baba amenituma.
ya kuwa naam. Kumbe kazi yake inamshuhudia Yesu ni mtume, ametumwa na Baba, yani Mungu. Sasa weleta kazi hata moja aliyofanya ambayo inasema Yesu ni Mungu. Mimi naenda kwa wanafunzi waliosoma kutoka kwa Yesu, nao wanasadiki Yesu ni nani? Yohana 16:29.
16.
Hapa tunaenda na ushahidi. We go by evidence. We don't go by hearsay.
16.
Qila wa qala hatutaki. Tunataka ushahidi wa kamili.
16 ngaba.
Soma 16:29.
29 inasema.
Inasemaje?
9 muhimu.
Haraka haraka mwalimu, muda ndio hiyo.
Inasema hivi: basi wanafunzi wake
Wanafunzi wake ama wanafunzi wengi mmoja, wengi wanafunzi hao ni 12.
wengi wanafunzi wake wakasema,
Hao ni wanafunzi wanasema, sio mmoja, wote wanasemaje?
tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni methali yoyote.
Tazama. Endelea. Yesu hakuna kitu alifichaga. Endelea.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu kuuliza.
Endelea. Una haja ya mtu kukuuliza, tushakuelewa, tumekufahamu wewe ni nani. Endelea.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba
Kwa hiyo wanafunzi wanasema tunasadiki ya kwamba
ulitoka kwa Mungu.
wanafunzi walisoma kwa Yesu, walimwelewa Yesu, wanasema umetoka kwa Mungu, hawasemi wewe ni Mungu. Wanafunzi walitoa ushahidi Yesu ametoka kwa Mungu, hawasemi wewe ni Mungu. Na wao Yesu ni Mungu, watu wa kwanza wangesema ni wanafunzi waseme Yesu ni Mungu. Kazi yake ishuhudie, yeye mwenyewe ajishuhudie.
Dakika 3.
Mimi naenda walioona ishara yake. Kabla niende kwa walioona ishara yake, wale wakuu, wale elders, wale church elder. Mfano katika kanisa kuna elders. Sasa wale elders wa Kiyahudi waliokaa na Yesu mpaka wakamhukumu, je, walihukumu Mungu? Walihukumu nani? 3:1 kitabu cha Yohana. Sikiliza sasa Wayahudi elders. Kisha hii message inaenda kwa church elders.
3:1
Hivi ndio mnafaa kuamini.
inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Inasemaje? Basi Naam.
Huyu alimjia
Huyu ni mkuu wa Wayahudi. He is an Judaist elder. Anasemaje?
usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, umetoka kwa Mungu, kwa Mungu.
Alimjia Yesu akamwambiaje? Huu mwalimu umetoka kwa nani? Umetoka kwa nani? Hao Wayahudi elders wanasema Yesu ametoka kwa Mungu, wewe unatuambia ni Mungu. Waliona ishara yake 6:40.
6:40 Yohana
Ama 6:14.
6:14
6:14 ndio muhimu zaidi. Hawa sasa ni wale waliona ishara ya Yesu.
inasema
Nao wanasemaje? Soma hiyo.
6:14 mambo ya Yohana. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika
Naam. Walisemaje? Waliona ishara ya Yesu na huyu hajawahi ona hata ishara hata moja ya Yesu. Wakasema hakika, na ukisikia hakika hakuna doubt. This is a sure bet. Wanasema hakika.
hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Hakika. Wanasema kumbe wanasema Yesu ni nabii, hawasemi huyu ni Mungu. Ya mwisho Yesu, hata kama nyinyi mnasema ni Mungu, basi ako na expiry date. Wakorintho wa kwanza 15:24.
Wakorintho wa kwanza
Utuambie Mungu ambaye ako na expiry date itakuwaje?
15:24 15.
24. Mimi nimetoa ushahidi wa Mungu, Yesu si Mungu. Nimetoa ushahidi wa Yesu mwenyewe, anasema mimi si Mungu. Nimetoa kazi yake inashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa wanafunzi wanashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa Wayahudi wanashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa pia vile vile
Hapo inasema 24 inasema hapo ndipo mwisho Atakapopakwa Mungu Baba.
Naam. Inasemaje? Muda wangu umeisha eh?
Haya. Haya, nafikiri
Haya basi, haina shida. Haya basi, sasa nafikiri mimi ushahidi kamili nimeshatoa, nimefundisha, waje sasa wapinge hii sasa.
haya.
Mwisho alipakwa Baba.
Haya, asante sana. Nafikiri tumesikia upande wa kwanza ambaye ni upande wetu, sababu ndio walianza jana na sisi ndio tukakuwa leo ndio tunaanza. Tumetumia dakika zetu 20 vizuri. Nafikiri mwalimu umetumia dakika zako vile inavyotakikana, na nimesikia umefundisha vizuri sana. Sasa anarudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili tuweze kuendelea na taratibu ya siku ya leo.
Asante mwenye sababu ya fursa hii ya kipekee. Hivyo basi nataka kumleta mwalimu wa walimu ndiposa akaweza kuwafundisha hawa ndugu zetu. Je, huyu Yesu ambaye amekwisha kumzungumzia yule wanamjua ama amezungumzia Yesu mgani? Kisha baadaye atuambie, je, uungu wa Yesu ni upi? Basi bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha mwalimu wetu ambaye atatuwafanyia sehemu ya kwanza ambayo ni Titus Ongeri aweze kusawazisha mambo na kuweza kuwafundisha ndugu zetu, maanake wamenifahamisha ni kama hivi karibuni labda msikiti ubadilisha uwe kanisa. Asante, karibu karibu.
Haya. Haya.
Ukiwa tayari utaanza.
Ngoja mwalimu wangu afike.
Ngoja mwalimu aketi kwanza.
Naam. Haya basi, mwalimu wangu.
1 2 1 2.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwanza kwa fursa hii ya leo mwalimu wangu.
Naam.
Na mwalimu aliyekuja hapa nafikiri ingelikuwa ni bora angekuwa mwanaharakati, kwa sababu shughuli za uharakati anazijua sana, na nafikiri aliyempeleka katika siasa alimkosea, wahai ukamtoka.
Activist. Naam.
Sasa leo hii tunataka kuangalia mada. Alichagua mada jana, lakini nilikuwa natarajia asimame hapo atoe andiko moja hivi, Yesu si Mungu.
Hapo.
Mimi nimesubiri, nilikuwa naandika nikawacha, kwa sababu alianza kwa madai, akasoma 16:51 kitabu cha Qur'ani.
16:51.
Hapo ndio nilisikia alianzia hapo 16:51.
Ukiongeza moja inakuwa 52 hatari.
Ni mtihani.
Na ni vyake yeye peke yake vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi, na ibada anastahiki yeye tu daima.
Ndio. Ndio. Umesoma 52, nataka 51.
Samahani sana. Sio maana yake. Na Mwenyezi Mungu amesema msifanye waungu wawili, hakika yeye ni Mola mmoja tu.
Ndio. Ndio. Unaona, kwa hivyo hapa akaja akamsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema tusimfanye hao wangapi?
Wawili.
Lakini huyu Allah angependa afanye wangapi? Ndio swali.
Hatari.
18:65. 18:65 Qur'ani.
Kumbe ni wao tu. Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi
Basi ndio nani? Akina nani? Akina nani?
Mwenyezi Mungu.
Ukisikia sisi watakuwa wangapi mwalimu wangu?
Ni zaidi ya mmoja.
Unaona, wanaweza kuwa 19 alafu ama 25, unaona? Kwa hivyo anaposema sisi Mwenyezi Mungu, wale pale amesema msiseme tuko wawili, tuko kadhaa.
Naam.
Kwa hivyo amesema sisi. Sasa mwalimu wangu alianza kwa kauli ya kusema kwamba eti jana tulisema, lakini kwa mkono mwingine anasema hapana, si Yesu.
Naam.
Tuende kitabu cha Mwanzo mwalimu wangu 22:11.
Mwanzo 22:11 inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, mara mbili.
11. Ndiyo. Ndiyo. Aje. Mara ngapi? Kwa hivyo Mungu katika Agano la Kale ukimuuliza Muislamu yeyote, huyo ni nani aliita Ibrahimu, atakwambia ni nani?
Mungu.
Ni Mungu.
Naam.
Na tabia ya Mungu alikuwa anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Na Yesu anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Haya, 46:2, kitabu ni cha hapo hapo, kitabu cha Mwanzo aya 2.
Mwanzo 46. Haya.
Hii ni elimu mpya.
Hii kataeni kuokoka tu. 46 aya ngapi?
Aya 2.
Inasema Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo, mara mbili.
Ndio. Mungu aje ndio. Mara ngapi? Mara mbili, tatu, nne. Kitabu ni cha Kutoka.
3:4.
Ndio.
Tafute Kutoka, umchukue notes vizuri.
Achukua notes vizuri aandike. Nimeona akiniambia huyu jamaa anaelekea wapi? Ndio, ndio maana yake, soma.
Ndio jahazi lizama jana, naye ni mtihani.
Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa, mara mbili.
Ndio. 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 Aje. Mara ngapi? Unaona, na Yesu anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Unaona mwalimu?
Naam. Naam.
Samueli wa kwanza 3:10. Wewe vipi?
Ni msomaji tu.
Ndio maana yake.
Samueli wangapi?
Wa kwanza 3:10.
3:10. 3:10.
Ndio.
Januari akiokoka tunamwita Samueli. 3:10 nasema.
Na mwenzake unaona Paulo.
Basi Myuda. Inasema Bwana akaja akasimama akaita.
Ndio. Bwana akaja akasimama akaita.
Vile vile kama kwanza.
Kama kwanza aje.
Wahai mpya huu. Kama kwanza.
Ndio.
Samueli, Samueli.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa hivyo tabia ya Mungu kuitana ni mara ngapi?
Mara mbili.
Na Yesu alipokuja kwa mwili, aliacha tabia ile, aliita aje?
Hakuacha. Simoni, Simoni.
Kwa hivyo Anwar akimkubali Yesu atamwita aje?
Anwari, Anwari.
Unaona?
Ndio maana yake.
Ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwalimu wangu, sasa huyu jamaa akaja akadai, unajua huyu si yule Yesu wa zamani.
Naam.
Sijui alikuwa anasoma nini. Unajua mimi nilishindwa kumfuatilia, maana alisoma maandiko mengi ambayo sikuona akimsaidia. Sasa dakika 10 nzuri sana mwalimu wangu.
Dakika ni 10.
Naam.
Kwa hivyo tumeshaweka msingi mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa tuweze kuuliza kitabu cha Qur'ani.
Ehe.
Maana vizuri tuweze kuuliza Qur'ani itupatie baadhi ya majibu.
Ndio.
39:29 Qur'ani.
39.
29 suratul nafikiri ni Zumar.
39:29 inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, Alafu Allah nashukuru.
Alhamdulillah.
Aha.
Yaani Allah anashukuru Mungu.
Ndio.
Hapa hatari sana.
Aha.
Lakini wengi wao hawajui.
Ndio.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu Mwenyezi Mungu.
Basi ambaye Kwa hivyo tumeambiwa tushughulike na Bwana mmoja tu ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa huyu Bwana ambaye ni Mwenyezi Mungu ni nani?
Naam.
Qur'ani 3 nafikiri aya 39.
Qur'ani
3:39.
39 inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa.
Ndio. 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 Alafu ndio. Ndio. Nani Yesu? Nini? Kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Bwana, Qur'an imesema tushughulike na Bwana mmoja ambaye ni Mwenyezi Na Qur'an imesema Yesu ni Bwana Unaona wengine ni mabwana lakini si mabwana Unaona hiyo elimu ya Qur'ani?
Tu Mwenyezi Mungu. kabisa. kabisa.
Ndio maana yake. Kwa hivyo shughulika na Bwana mmoja, achia likenda ambaye ni Yesu Kristo. Naona mpiga picha hapa tabasamu, najua tuko Inooro live. Sasa mwalimu wangu, Twende jamaa mzuri.
Naam.
Sasa nipigie Fatiha.
Fatiha. Suratul Fatiha.
Piga.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio.
Arrahmanir rahim.
Malik Ndio.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Aha.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
ghairil Piga maelezo yake haya.
Inasema
tamko
hili Rabbi,
tamko hili Rabbi, Ndio.
yani Alamin. Unaweka shadda.
Ehe.
Rabbil alamin.
Ndio.
Tamko hili Rabbi hufasiriwa Mola au Bwana, na yote ni maana mamoja, kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana.
Au ndio. Ehe. Ndio. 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 Bwana yake jina Rabbi ni Bwana. Ndio.
Lakini tamko Rabbi lina maana ya ulezi ndani yake.
Ehe. Kumbe ni mzazi. Ehe.
Yaani baada ya kuwa yeye ni Bwana wa viumbe.
Ndio. Ehe.
Pointi kali sana hii.
Ndio.
Vile vile ndiye mwenye kuwalea kwa kuwafundisha na kuwatendea kila litakalowafaa katika dunia yao.
Ndio. Ehe. Subiri. Tuende kitabu cha Yohana 1:38. Kwa hivyo tumeambiwa huyu Rabbi ndio Mungu Mwenyezi, ndio Bwana, ndio mlezi. Msoma mwalimu wangu.
Inasema hapa, hapana Bwana mwingine, Bwana mwingine anayeweza kufanya kama hayo, hakuna.
Ehe. Hapana. Ndio. Hawezi, hakuna. Kwa hivyo huyu Bwana ni nani kwanza mwalimu wangu? Huyu Rabbi ni nani? 1:38 kitabu cha Yohana.
1:38 kitabu cha Yohana inasema, mimi msomaji kusoma raha sana.
Ndio. Naam. Inasemaje? Sana.
Inasema 38, Yesu aligeuka akaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini?
Ndio. Ehe. Ndio. Wakamwambia,
Wakamwambia, Rabi, Rabi
ati wameita Yesu nani? Na Qur'ani imesema Rabbi ni nani?
ni Bwana Mwenyezi Mungu, tena mlezi
Na nani tena? Na nani tena? Unaona? Kwa hivyo Yesu ni nani?
ni Bwana
Tena Rabbil Alamin. Sawa mwalimu wangu?
Sana.
Na ndio sababu Qur'ani inasema nini?
Ehe.
29:46 Qur'ani.
29.
Ndio.
Kumbe Rabbil Alamin Yesu.
Wewe unaleta masiara nini?
Ala.
Ndio.
Inasema 29 46 inasema wala ama usikie,
29:46. Inasema wala sikiza Waislamu mnaambiwa nini?
wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu wa Kristo, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
Wala Waislamu ndio ambao ni Wakristo, ndio, kama mjadala kama huyu, alafu
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Ndio.
Nasemeni, tunaamini aliyoteremshwa kwetu na aliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Nasemeni Waislamu, ndio na Mungu wetu wa Kristo Ala, kumbe huyo Mungu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa huyo Mungu ni nani?
Ehe.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Ndio maana yake.
Tito mwenyewe.
Dakika 5 mwalimu.
Dakika 5 nyingi.
Tito 2.
2:13.
Yaani Titus. Jina kubwa mwalimu. Inasema tukiutazamia tumaini lenye baraka,
ndio, tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Mwokozi wetu.
ambaye alafu na Unaona, na wamwambia tusibisha.
Tusibishane.
Kwa hivyo ukiona mtu yote anakataa, anapinga nini?
Anapiga Qur'an, tunasubiri hapo.
Na msibishane na Wakristo. Na huyo Mungu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu, tena ni Mungu mkuu. Na Waislamu wanaita Mungu aje?
Allahu Akbar.
Akbar. Kwa hivyo huyo Allahu Akbar anafaa kuwa ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Unaona mwalimu wangu eh? Sasa
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
21:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Yaani Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, anaitwa misikitini.
Tatizo ni kwamba walihifadhi Qur'ani kwa Kiarabu. Hiyo ndio tatizo, lakini wangehifadhi kwa Kiswahili wangeelewa baadhi ya mambo.
Naam.
21:7 Yesu anasemaje?
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nami
Yeye ashindaye ndiyo Yesu ndiyo naye Unaona, kwa hivyo ukitaka wokovu, Yesu anasema ukishinda haya mambo wewe utakuwa mwanangu na mimi nitakuwa Mungu Unaona?
nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mungu wako. Naam.
Lakini tatizo ni hili, baadhi ya watu hawaamini story. 28:7 kitabu ni cha Mathayo.
28.
17 nafikiri.
Hapo ndio kuna point mwalimu. 28:17.
Ndio.
Inasema Nao walipomwona walimsujudia,
Inasemaje? Ndio. Wao walipomuona Yesu wakamsujudia, hata wamefika hapa matopeni baadhi yao.
lakini baadhi Baadhi yao waliona shaka.
Ndio. Kuna baadhi, si wote. Hapo Waislamu wamekuja, si wote waamini hiyo story. Hawa wanasema baadhi yao ndio wanaona nini, lakini wengi wao wameona nuru.
Naam. Shaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanajua Yesu ni Mungu. Tatizo ni hawa wachache tu ambao ni mshahara tu, lakini najua tukiwawekea mazingira mazuri watakubali Mungu wao. Mwalimu wangu, sasa hebu somea 43:61 Qur'ani 61.
Naam. 43. 43:61.
Ndio.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Na kwa kweli yeye Yesu, yeye ndiye alama ya kiyama, ndiyo, na hii
huwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka,
iliyo. Kumbe Yesu ndiye njia na yeye ndiye alama ya nini?
iliyonyoka ya kiyama.
Kumbe bila Yesu hakuna nini?
Hakuna kiyama
Hakuna kiama, kwa sababu kumbe Waislamu wanamsubiri Yesu na wakimwamini watasemaje?
kabisa.
25:9 kitabu ni cha Isaya.
25.
25 aya 9 kitabu cha Isaya, ndio maana yake 25:9.
20 ngapi? 25:9.
Maana alimtajataja Isaya, hata nimgusishie Isaya alisemaje kuhusiana na Yesu.
Katika siku hiyo
Katika siku hiyo ya kiyama watasema,
watasema, yaani na kina Anwar na kina Salim na kina Kasim na mwenyekiti, watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wetu,
na mwenyekiti ndio aje, tazama huyu Yesu tulie, ndio.
ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huyu Yesu ndio Mungu anamngoja, na sijui wanaingia ingia shaka wapi. Mwalimu wangu, 44:6 kitabu cha Isaya, kitabu ni cha Isaya, inasemaje?
Naam. 44:6 inasema, Bwana 44:6, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako Bwana wa majeshi asema hivi, mimi
Bwana ndio, ndio aje, mimi
ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
tena ndio, hapana. Huyu ni nani anasema maneno haya? Maana alimtaja Isaya 22:16, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema 13, mimi ni Alfa
Inasemaje? 13. Mimi, Yesu anasema mimi ni Alfa, ndiyo, mwanzo, ndiyo, na basi.
na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Kwa hivyo huyo ni Yesu. Kwa hivyo Biblia yote inamzungumzia habari za Yesu. Mwalimu wangu, 9:5 kitabu ni cha Warumi, ndiyo, ambao mababu ni wao.
Naam. 9:5 Warumi, ambao mababu ni wao. Samahani sana, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Israeli ashashuka, ndiyo, na katika hao kwa jinsi ndiye ati, alafu ati nani, ati nani, ati nani, Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, asante.
Ama kweli elimu hii hauwezi ukaipata mahali popote ila tu ni hapa. Wasikilizaji, tafadhali tuwaomba muje na kalamu na karatasi kwa ajili ya kunakili mafungu haya, maana hautapata kwingine. Elimu imesomwa hapa eti kumjua Yesu utapata akili. Je, upande wa Waislamu wameamini?
Naam, shukran mwenyekiti mweza. Nafikiri nimemaliza upande wa pili na ametumia dakika zake mwalimu wa upande wa pili. Saa hii namkaribisha mwalimu upande wetu, upande wa Waislamu. Ningeomba mwalimu Anwar ukuje uchunguze haya maandiko na usikie hiyo elimu, uone kabisa kabisa kama kweli Yesu ni Mungu kweli, kama vile mwalimu alivyosema. Kwa hivyo chukua muda wako na utumie dakika zako sawa sawa. Haya, karibu mwalimu.
Kwanza huyu mtoto aliyetoka hapa, huyu mtoto mfupi huyu hakunisikiza kabisa. Yaani wakati nilikuwa natoa mada dakika 20, huyu alikuwa sokoni huyu. Au kama sio hiyo, mimi na yeye tunasoma Biblia mbili tofauti. Mimi nimetoa dakika 20, Mungu anasema Yesu ni mtumishi wangu.
Si Mungu mwenzangu. Yesu anasema nimetoka kwa Mungu, si mimi Mungu. Nimetoa andiko, wanafunzi wanasema Yesu tunasadiki umetumwa na Mungu, hawasemi wewe ndo Mungu. Hayo yote yaliingia kwa sikio ya kulia yakatokea kushoto. Sasa alichofanya akasema Qur'ani, Mungu anasema sisi Mwenyezi Mungu. Akasema unaona hao ni 65. Wewe unasoma wapi Kiswahili? Mimi naomba wazazi wake wamrudishe shule huyu, au mwalimu ambaye alimsomesha Kiswahili hakumsikiza, au ulikula fees wewe. Soma 18:65 Qur'ani, 18:65 Qur'ani. Nimfundishe lugha, nimfundishe lugha kidogo hapo.
18:65 Qur'an.
Kama hii ndiyo mahubiri unapeleka kanisani, na wasikitikia kondoo walioko huko sana. Kiswahili hujui, Biblia huelewi, sasa unanipa kazi ngumu sasa. Soma hiyo.
18:65 Qur'an inasema,
Sikiliza, kama ni wengi angesemaje?
basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Basi naam, sisi Mwenyezi Mungu au miungu?
Mwenyezi Mungu, Mungu.
Mungu au miungu? Mungu. Mungu ni mmoja, ni wengi? Lugha ya Kiswahili ukisikia Mungu huwa ni moja. Kama ni wengi wangesema sisi Mwenyezi miungu. Miungu ndo wengi. So hii ni lugha inatumika ya kuonyesha Mungu ni moja, na si Qur'ani tu. Kwa kuwa Qur'ani huelewi, sasa nitakuelewesha na Biblia yako. Kitabu cha Imprimanto Mwanzo 1:26.
Mwanzo
Hii isongeshwe hivi na piki. Unajua sauti yangu ni kubwa, yako ni nyororo ndogo. Sasa haipiki, haiwezi piki. Yangu ni Benz, natoa kitena kwa sauti kubwa, sasa ina piki. Hebu igeuze.
1:26.
Inasemaje?
Maelezo. Kwa sababu gani
Kwa sababu gani Mungu?
Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, Mungu si mmoja, kwa nini atumie wingi?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo
Wengine kama huyu mfupi anasema hivi kwamba
kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
ndio maana akasema wako milioni.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili yasemaje, ambayo ndio ya kweli?
yasema kwamba usemi huo
Usemi huo wa wingi
wa wingi ni usemi wa fumbo,
ni usemi wa fumbo,
wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo chake na utajiri wake Mungu.
utukufu, ukubwa. Hiyo inaonyesha ukubwa na utajiri wa Mungu, ni wingi wa ukuu, si wingi wa idadi. Hiyo nimekupa siri, usiambie mtu. B, huyu akakufuru, akafanya Mungu ni binadamu, ati anaweza kuja. Akasoma Mika 1:3, akasema Mungu anatoka kule akai na sisi hapa. Sasa si atapata binti mzuri aoe? Ai, mimi nauliza Mungu mwenyewe sasa. Hivi Mungu anakuja duniani kukaa na watu? Kitabu cha Nyakati wa Pili 6:18.
Nyakati wa pili.
My friend, Mungu hana hiyo business ya kuja kukaa na watu duniani, hiyo biashara hana. Hiyo labda ni Mungu fake, Mungu bandia. Mungu ameumba mbingu na ardhi na kila kitu yeye ametengeneza, kisha akuja kukaa na sisi hapa, alipishwa rent. Hii ni akili gani? Mimi sijaelewa hii.
We.
Hii ni mpya. Yaani Mungu aje kukaa duniani alipe rent na kodi na fidia na KRA wamshika wasema hujalipa.
Alafu ashinde kulipa rent ya nyumba afungiwe.
Hii ni mpya hii.
We.
Hiyo sijawahi sikia hiyo, leo ni ya kwanza hiyo. Yaani 6:18.
Nyakati wa pili 6:18 inasema hivi.
Hawa watu wanasoma Biblia nyingine kabisa, si ile tunajuaga. Hii nyingine ati Mungu atoke huko aje hapa. Apande matatu ambiwe leta mbao.
Wewe.
Hiyo ni mpya hiyo. Hiyo sijawahi sikia hiyo, leo ya kwanza hiyo. Soma hiyo.
Lakini Mungu, je, yamakini atakaa na watu duniani?
Lakini Mungu, je, inamkinika akuja kukaa na watu duniani?
Dakika 5.
Tazama mbingu, mbingu na mbingu na za mbingu
Tazama mbingu, mbingu na mbingu na za mbingu,
Hazikutoshi.
Hazimtoshi. Sasa itakuwaje na nyumba ndogo kama hii ya bedsitter? Sio Mungu huyo, huyo ni mwingine. Kisha huyu kuelewa Biblia ni ngumu. Akasema kuna mahali Yesu aliita mtu mara mbili. Kwa kuwa Mungu pia huitanga watu mara mbili, hiyo inaonyesha Yesu ni Mungu. Haya, na mimi nakuita mara mbili. Titus, Titus, Titus.
Titus, Titus.
Na mimi ni Mungu.
Ongezea tatu.
Titus, Titus, Titus.
Ongezea tatu, ya nne.
Sasa si mimi nitakuwa ni Mungu mkubwa kuliko Yesu.
Utaitwa.
Nimekuita mara tatu, yeye anaitaga mara mbili.
Hai.
Ai, mimi mwalimu wangu darasani ashawahi kuniita mara mbili. Anwar, Anwar, nini unafanya? Sasa mimi mwalimu wangu pia ni Mungu kwa kuwa ameniita mara mbili. Hiyo haiendangi hivyo. Hiyo haiendangi hivyo. Hiyo umekuja kudanganya watu. Ya mwisho, alitoa aya katika Qur'ani 39 aya 29 kuwa Mungu ni Bwana. Kisha akatoa akasema Yesu pia ni Bwana. Yesu kuitwa Bwana si ile ya Mungu, hii nyingine my friend. Kama ni ya Mungu basi sikiliza, Yesu pia anaitwa mtu mwingine Bwana. Hasa huyu naye atakuwa another god. Mimi nakuongezea kuna watu wengi wameitwa Bwana katika Biblia. Yohana 12:21 haraka haraka.
Mambo ya Yohana 12.
12:21. Kuitwa Bwana haimaanishi wewe ni Mungu. Na Mungu kuitwa Bwana na wewe kuitwa Bwana, hizo ni bwana mbili tofauti.
12.
Mimi mwenyewe kwangu mke wangu ananitanga Bwana. Amini Mungu. Haya Bwana Titus, wewe pia ni Mungu sasa. Hizi bwana zina maana nyingi. Kila mmoja ana bwana kivyake. Soma hiyo.
10 21 Yohana inasema hivi.
12:21 Yohana. Inasemaje? Aha.
Basi hao walipomwendea Filipo,
Basi huyu anaitwa Filipo. Aha.
mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, Bwana.
Aha. Aha. Wakasemaje? Bwana. Huyu ni Filipo anaitwa Bwana. Basi huyu ni Mungu mwingine pia. Nimekuongezea kuitwa Bwana si maneno kubwa. Haya ya mwisho akasoma Qur'ani, Rabbi maana yake ni Bwana. Kisha akasema Yesu pia ameitwa Rabbi. Rabbi katika Qur'ani ni Kiarabu, inamaanisha Mola ama Bwana Mungu. Lakini Rabbi aliyoitwa Yesu sio ya Kiarabu, ni ya Kiebrania ama Kiyahudi. Sasa Rabbi ya Kiyahudi ina maana gani? Hiyo hiyo uliyosoma ulishindwa kuteremka chini kwa sababu ilikuwa inakupiga kibano ya mwaka. Soma 1:38 aliyosoma Yohana. Mbona ulisoma nusu nusu? Kama wewe kweli unataka kufundisha watu, mbona ulisoma nusu hiyo aya? Ya 1:38 Yohana.
1:38 mambo ya Yohana inasema hivi 38.
Ehe. Naam. Ehe.
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia,
Ehe. Ehe. Akawaambiaje? Ehe.
mnatafuta nini?
Ehe.
Wakamwambia, Rabi, maana yake
Rabbi. Ehe. Maana yake hii Rabbi, kumbe aliitwa mwalimu, hakuitwa Mungu.
mwalimu.
Rabbi hiyo haimaanishi Mungu, inamaanisha mwalimu. So hata mwalimu wa shule anaitwa Rabbi katika Biblia ya Kiyahudi.
Mwalimu. Rabi.
Hiyo nimefuta. Kisha akasema Yesu alishuhudia, alisujudiwa. Hao walimsujudia Yesu na kumwabudu bila ruhusa yake. Wapi Yesu alisema nisujudiwe? Wapi? So Wakristo wote wanaomwabudu Yesu na kumsujudia bila Yesu kuambia nisujudieni, wanafanya makosa, kwa sababu ni kama yule ng'ombe mabaniani wanamsujudia na kumwabudu, na ng'ombe hajawahi sema mimi ni Mungu nisujudieni. Mimi nauliza Yesu, hawa Wakristo wanaokuabudu wanaokusujudia unasemaje? 15:8 Mathayo
15 8.
8. Hiyo nakupiga bomu na kulepua hapa hapa na kumaliza.
Wewe.
15:8 Mathayo.
Inasema watu hawa
Ehe. Watu hawa wa Kristo, Yesu anasema wananiheshimu kwa mdomo, kisha moyo wa huyu Titus iko mbali na mimi, nao
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Yesu anasema wananiabudu bure, hakuna kitu huko. Mimi namalizia na aya ya mwisho, kitabu cha Mathayo, Yohana 14:28.
14.
28.
14:28 mambo ya Yohana inasema
Muda wangu ndio hiyo hiyo inaisha. Muda wangu umeisha. Nafikiri ilikuwa namfuatilia kidogo kidogo, lakini ndio hivyo hivyo.
haya.
Haya, nafikiri tumemaliza awamu ya dakika 10.